Ebana, hakuna mtu asiyefahamu kwamba mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi wakipenda kumuita Rajabu Abduka Al, mmoja kati ya vijana ambao alijiunga na lebo ya WCB Wasafi ambayo yuko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac toka mwaka 2015 na akajiunga chini ya lebo hiyo mwaka 2019. Hakuna asiyefahamu kwamba mapema leo siku ya tarehe 30 ya Septemba ya mwaka 2022 mtu mzima Harmonize ameweza kufanya double release. Amefanyaje double release? Ameweza kuachia ngoma mbili kwa mpigo kama ambavyo tumeweza kuzoea utamaduni wake. Tunafahamu ngoma ya Amelowa pamoja na Nitaubeba ni moja kati ya ngoma ambazo aliziachia kwa pamoja, lakini mapema leo pia ameweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama Leave Me Alone ambayo amemtupia mwanadada Abby Chams. Wengi wanasema kwamba huyu ni Vanessa Mdee aliyechangamka au ni mmoja kati ya wadada ambao wanafananishwa na Vanessa Mdee, na pengine anahisiwa kwamba ndiye mdada ambaye ameweza kuris au ameweza kuchukua nafasi ya Vanessa Mdee baada ya Vanessa kuwa ameondoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, lakini si tu kuondoka ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, lakini pia baada ya Vanessa kuwa ameacha muziki. Sasa kwa hichi ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma ni hiki ambacho kinaendelea juu ya ngoma hii, the way ambavyo ameweza ku break the internet mapema hii leo. Lakini ukiachana na ngoma hiyo ambayo ameachia na Abby Chams, lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo ameiachia na Mr. Bow, na hii ni moja kati ya ngoma ambayo ipo kwenye maadhi au ipo kwenye mienendo ya amapiano, moja kati ya muziki ambao umeweza kuoriginate kule South Africa. Najua unapenda ujue ni kitu gani ambacho kinazidi ku happen kuhusiana na hizi double release ambayo ameifanya leo mtu mzima Rajabu Abduka Al, CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini mwishoni mwa video nategemea utakuwa na maoni yako na utayafanyeje. Maoni yako utandropishia kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakwamba kwamba atashajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo na deserve kuyapata kutoka hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access bana. Usisahau kwamba ukishaweka maoni yako aga tunakujibu muda huo huo, lakini pia ukiona alama ya kengele imeweza kutokea ukaibonyeza, pia itakuwa nakupa uhakika wa kupata zile notifications za infotainment zote kama ambazo tutakuwa tunazi unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na yale mastofunga yote makala ambayo na deserve kuyapata kutokea Tinga namba moja nazungumzia hapa hapa Elly Media, utakuwa ni mnyama wa kwanza kabisa kuweza ku access unyama huu as I told you before. Bana, sipendi ni kuchoshe unichoshe wala tuchoshane, lakini pia napenda nikusogeze na kila kitu chote ambacho kinazidi ku make headline katika mitandao ya kijamii mapema hii leo. Harmonize licha kwamba yuko Arusha pamoja na mchumba wake, wengi tunafahamu kama Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimake headline sana kutokana na zile mbigidimbishe zake ambazo amekuwa akizifanya day and night, lakini pia amekuwa akiact kama meneja wa Harmonize kuhakikisha anaweza kumanage ile mipango yote ya kazi za Harmonize, na amekuwa anahakikisha kila kitu ambacho Harmonize anakifanya kinakuwa kinaenda like supposed to be, au kinakuwa kinaenda like planned to be kama ambavyo watu wengi waliweza kutegemea. Bana, nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo unastahili kuweza kuvipata kutokea hapa hapa Elly Media. Sasa endelea kukaa karibu na mimi na nitakusogeza na kila kitu ambacho na deserve kukipata kutokea hapa hapa Elly Media. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe tukuma wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, as I told you before, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza. Sasa kunavyo vitu vingi ambavyo napenda niweze kukufahamisha kutokea Tinga namba moja hapa hapa Elly Media, ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo ameweza kupata mapokezi makubwa kutoka kwa ngoma yake. Nazungumzia ngoma mpya ambayo ameweza kumtupia mtu mzima Abby Chams. Kabla hajaweza kufika mbali, inabidi kwanza nikusogeze na detail the way ambavyo ngoma inazidi kufaa kwenye mtandao wa YouTube. Mpaka nazama mitamboni, ngoma imemaliza masaa 7 katika mtandao wa YouTube lakini imetazamwa na watazamaji zaidi ya 116,000 katika mtandao huo. Imekaa namba 19 on trending, kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini likes zaidi ya 13,000 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000, huku comment zaidi ya 1,900 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hii, na ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kufanya good kabisa, na mapokezi yake this time around yanazidi kuwa lit, inazidi kupata mapokezi makubwa ambayo hakuna mtu ambaye alitegemea kama ni ngoma ambayo ingeweza kupata mapokezi makubwa kiasi hiki. Lakini pia ukiachana na ngoma hiyo, ngoma ambayo amemtupia Mr. Bo all the way from Mozambique mpaka nazama mitamboni, ilikuwa imetazama watu zaidi ya 30,000, imemaliza masaa mawili katika mtandao wa YouTube, imepata likes zaidi ya 4,500, imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000, lakini comment zaidi ya 545 pia zimekuwa zimeidondokea ngoma hii ambayo ipo kwenye mwenendo au maadhi ya amapiano. Sasa mimi sitaki nikuchoshe unichoshe, nataka nikuoneshe the way ambavyo watu wengi kwa comment section wameweza kufunguka na kuikubali ngoma hii ya mtu mzima Jesh Tembo, CEO wa record label ya KMW. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika YouTube channel yake. Mtu mzima Prince Cloud akasema Abby Chams deserve an international recognition, a vocal OMG. Anasema kwamba Abby Chams ni msanii ambaye anahitajika kufahamika kimataifa kutokana kwamba ana sauti nzuri. Lakini mwingine akasema this is the masterpiece Abby Chams and Harmonize again. Abby deserves a Grammy Award. Her vocal are insane. Konde Gang for everybody. Kila mtu anakubali vocal yake Abby Chams kwamba huyu ana deserve Grammy. Mwingine akasema Harmonize never disappoint, always on fire. Mwingine akasema this guy is talented, lyrics 100%, melody 100%, rhythm 100%, give like to this jam. Huyu mwingine akasema every song of Harmonize is a hit in Africa. Wait for him, love from Rwanda. Anasema kila kitu ambacho anakuwa anakigusa Harmonize kimekuwa ni amsha popo. Anasema anampenda sana kutokea Rwanda. Huyu mwingine akasema I guess everybody can relate this song to that's why Harmonize is unique. Mwingine anasema kwamba kila mmoja anaweza akahusishanisha huu wimbo na akaweza kupata maana kwa nini Harmonize moja wakati watu tofauti. Mwingine akasema this Abigail girl is another level, a vocal out of the world. Akasema huyo Abigail ni mmoja kati ya watu ambao si wa mchezo mchezo. Anasema vocal yake au the way ambavyo anaweza kuimba sio vocal ya dunia hii. Hizo hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kudondoka kupitia katika YouTube channel ya mtu mzima Jesh, yakiweza kuashiria the way ambavyo ameweza kuachia ngoma ambayo iko on fire, ngoma ambayo inafahamika kama Leave Me, akiwa ametupia mwanadada Abigail Chams. E bana, what I expect from you, nategemea kwamba comment yako ikidondoka kwa comment section utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi ya vile ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tashajonga na sisi na lema mfuata mtoto makala tukao kuyapata hapa hapa Elly Media. Got no more to say na sign out. Boom shakara.